Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Kwenye nafasi ya nne ni D-Voice yuko na Zuchu, wimbo unaitwa Hujanizidi, moja kati ya video bora kabisa, na tulishawahi kuwa na director ambaye amedirect hiyo video wiki kadhaa zilizopita. Hans Kana amezungumza mambo mengi hapa, najua utakuwa umekutana nayo, lakini leo imekamata nafasi ya nne, na kama ambavyo unafahamu bado hapa niko na bosi wangu Bwana Sebo, lakini pia usisahau leo ni miaka 11 EFM, kwa hiyo bado tupo tuna celebrate birthday, na huwezi jua bwana bosi yuko hapa bwana, inawezekana bwana Ng'ombe Club leo usiku mambo yakawa tofauti, maana production manager wangu Sandra anatamani kusikia chochote kikisemwa hapa, na meseji zake nimeziona nyingi kweli hapa, nikasema sio mbaya nitafikisha. Bosi bwana, najua kiu ya watu wengi sana wanatamani tuzungumze kuhusu Singeli, mziki ambao kwanza umenifanya mimi nimepata ajira, kwa sababu tokea nimeingia hapa mimi ajira yangu ni kupromote muziki wa Singeli kwenye redio.
Ndio.
Mimi nimekuta maono yapo, nikabebeshwa hayo maono, nikimbie nayo, lakini wenye maono mlikuwa ni nyinyi. Wakati sisi tunafanya kwenye radio tuliona impact yake, kwa sababu tunaona mashabiki tukienda on ground wanavyoshangilia kuhusu Singeli, tukiomba message kwenye simu tunaona message watu wanapenda Singeli, wanaomba, tukienda kwenye ma event na nini. Nataka kujua nyinyi kama viongozi, sasa hivi serikali imezungumza hadharani mara kadhaa kusema kwamba Singeli ndio muziki rasmi wa taifa, wameutambua, lakini naamini miaka 11 iliyopita vita kuifanya Singeli kuwa muziki ulivyo sasa hivi ilikuwa ni kubwa sana. Natamani kwanza kujua kwenu maamuzi yenu ya kuchagua muziki wa Singeli kwenda nayo kwenye redio, na hiyo riski iliwapa shida kiasi gani?
Unaweza ukasema it was a well calculated risk. Wakati tunaingia kwenye hii tasnia kama viongozi, na ukumbuke kwamba sisi tulikuwa wote tumeshafanya hii kazi tena kwa success kubwa sana. Majizo alikuwa ni DJ ambaye alikuwa amepata mafanikio makubwa sana. Mimi nilikuwa mtangazaji ambaye nilikuwa nimepata mafanikio makubwa sana. Dizo alikuwa mtangazaji, DJ amepata mafanikio makubwa. Kwa tulipokuja tulitaka tuje na njia yetu, tuchore njia yetu tofauti. Na kwanza tukaamua bana, sisi tunataka tudeal na Waswahili. Lakini tukaamua kuhusu muziki kwamba muziki tuachane na huu uliopo sokoni sasa hivi. Hebu tutafute muziki mwingine. Sasa huu muziki mwingine ndo Singeli. Lakini Singeli kipindi hicho yani ilikuwa chafu. Ilikuwa chafu, ilikuwa sio Singeli ambayo unaweza ukaipiga redioni. Na ilikuwa ni muziki ambao kama unapigwa kwenye vilabu sijui, yani ni wa watu wachache mno na wa chini kabisa.
Boda boda vile
Kwa kulikuwa na kazi ya kuusafisha ili uweze kuchezwa redioni, lakini pia kwa sisi wenyewe tuuelewe huo muziki na tuwaconvince walaji wetu
wauelewe,
wauelewe. Na kama unakumbuka mwanzoni, kwa sababu sisi tulikuwa tumekomana jambo letu, watu wakawa wanasema hii redio ya mchangani.
wauni hao.
Wahuni, ya redio ya mchangani, wala haina lolote hiyo. Kwa sababu tulikuwa tumekomana kitu ambacho watu walikuwa wanakiona kama hakina faida yoyote. Uhalisia, na ukiniuliza mimi niwe mkweli kabisa, imechukua muda mrefu Singeli kuwa recognized, imechukua muda. Hii Singeli ukiisikiliza ile beat, yani ni original, haina chembe chembe ya kitu chochote mtu kakichukua sehemu. Yani ni mziki ambao tungefanya mapema kwamba huu ndio utambulisho wetu. Ni mziki ambao unatakiwa ukiusikia tu ujue hii ni Tanzania, na hakuna mtu ambaye anaweza akatusogelea kwa hilo. Ukipiga tu, yani kuna biti ya Singeli ikianza tu
Unaelewa mwenyewe.
unaelewa mwenyewe kwamba okay, hapa ndo Tanzania. Mimi nimepeleka Singeli mpaka Uganda kijijini. Ninayo sehemu kama hiyo G-spot kijijini.
G-Spot.
Nikampelekea DJ wangu pale.
Mm.
Nyimbo za Sholo Mwamba zinapigwa kule, Msagasumu, Mwanaume Mashini na nini zote nimepeleka kule.
Eh. Umembebea playlist.
Nikambebea playlist. Nikampelekea. Hiyo siku wamekuja kunitembelea wale wa Swanks Avenue. Swanks Avenue ndio ina akina Vinka, ina akina Azawi, akina Winnie Nwagi na nini, wamekuja pale.
Mm. Eh.
Wale wanasikiliza zile ngoma, wanasema this music sounds original. This is good music. Sasa naangalia kwa sababu simepeleka kitu changu, labidi nikiangalie kwanza mapokezi.
Eh.
Lakini unaona watu bana kama wana vibe, wanatingisha vichwa.
Wana vibe. Eh.
Hapo ndo Azawi anapokuja hapa kuja kufanya ngoma na Kinata MC.
Na Kinata MC. Yeah.
Sasa hiyo singeli tayari ilikata cross mpaka Mganda anakuja kupiga kolabo ya singeli.
Collab, yeah. Na Azawi alitumia gharama kubwa nakumbuka.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo huu mziki sisi tulivyoamua kwamba tunautaka, of course ulionekana vichaa. Na tukaambiwa yani hii redio yenu mtakuwa mnajichezea mziki wenyewe, mnajisikiliza wenyewe na biashara mtajipa wenyewe. Hakuna hata mtu atakuja kuleta biashara. Lakini kitu watu walichokisahau ni kwamba kama huu mziki utakubalika na Mswahili, Mswahili ndo jeshi kubwa, ndo ata influence maamuzi mengine.
Yeah.
Kwa sisi wakati tunakomaa nao tulikuwa tunafikiria jambo moja tu, kwamba huyu Mswahili akishakubali kubeba huu mziki litakuwa kama gari halina breki. Yaani ukijisimamisha tu limepita na wewe.
Mm.
Na ndio kilichotokea Samio Love. Ni gari halina breki. Wimbo tuliotoka kuona sasa hivi wa Zuchu.
Mm.
Wewe ulikuwa unafikiria Zuchu atafanya singeli?
Hapana kiukweli.
Professor J, Harmonize.
Hapana. Hapana.
Okay, nani hataki singeli?
Kila mtu anataka singeli.
Nani hataki singeli? Kwa sababu kile tulichokidhania sisi kwamba huyu Mswahili akisha ubeba huu mziki, hilo jeshi, hayo mafuriko, huwezi kufanya chochote, lazima uende nao tu. Ndio maana mimi nasema tunashukuru kwanza sana kwa serikali kutambua huu mziki na wao kutaka kwamba ndio uwe mziki wa kututambulisha, lakini walichelewa. Yaani hii movement ilikuwa ifanyike miaka mitatu minne nyuma, kwa sababu sisi katika miaka yetu 11 hatujawahi kubadilika.
Mm.
Sisi tulikomana jambo letu kwamba sisi tuko nalo, nyinyi fanyeni chochote mnachofanya, sisi tuko na singeli, tuko nayo, tutaenda.
Na jambo letu ya. Mm.
Baada ya muda kidogo, hakuna jukwaa kubwa tena, show kubwa ambayo inaweza ikafanyika bila singeli.
Bila singeli.
Baada ya hapo, kitako uchaguliwe bana, singeli nayo lazima idunde kidogo. Leo tunazungumza kwamba huu mziki ndo tunataka uwe unaotutambulisha, kama ndo mdundo wetu utakaotutambulisha.
Mm.
Kwa hiyo kuna mafunzo humu ndani kwamba la kwanza, kama unaamini kitu chako, wewe koma nacho tu. Kama unaamini chochote,
Mm.
wewe koma nacho tu. Lakini jambo la pili ni ile kwamba usiwe muoga wa kujaribu vitu vipya.
Yeah.
Wale wanaotaka kufanya vitu laini, wanataka kufanya vitu laini ambayo havitokuwa na impact inayoishi milele, ndio unaenda kwenye ile wanaita comfort zone.
Mm. Yeah.
Kama umekuta kuna bongo flavor na we humu humu unafuata upepo ule ule.
Humo humo upo. Unafuata upepo. Mm.
Lakini kama unataka uache impact, jambo ambayo generation kwa generation watakaa, hakuna kwa namna yoyote Samio Love Kwa namna yoyote mziki wa Singeli utaiondoa EFM, utamuondoa Majizo, utamuondoa Samio Love, hakuna. Yaani hata kama una chuki kiasi gani, haiwezekani.
Haiwezekani.
Watu watakuja, vijana watakuja, wataambiwa bana, kituo hicho unachokiona hicho ndo kilileta huyu Singeli, kuileta huku juu.
Singeli.
Sio kwamba tuliibuni, hapana.
Ya, mziki ulikuwepo.
Mziki ulikuwepo, lakini kupa platform kubwa kama hiyo. Wewe imagine mfanya biashara umeanzisha redio yako, alafu wewe unaenda kuchagua mziki
Auzi sokoni.
auzi sokoni.
Tena hapo hapo ndo nilikuwa nataka kuja hapo. Kwenye upande wa biashara, kwa sababu nyinyi chanzo cha kuanzisha redio mlikuwa mnataka kufanya biashara.
Ndio.
Lakini mwanzoni sidhani kama picha yenu kubwa ilikuwa kwenye biashara, kwa sababu nakumbuka mwaka 2018 tulikodi ndege kama mara mbili kwenda, tulienda Kigoma tukaenda na Tabora. Ile ndege yote tulijaa sisi, na kwenye ile ndege asilimia karibu 80 kulikuwa na wasanii wa Singeli. Wakati ule Singeli sio kama hivi ilivyokuwa sasa hivi, lakini taasisi mliamua kukodi ndege kupakia watu wa Singeli mle, kina Yuda Msaliti. Mtu kama Yuda Msaliti hakuwahi kupanda ndege kabisa, alipanda ndege kupitia EFM, tumeenda naye Kigoma.
Ndio.
Mzee wa Bwax alikuwa haja hit wakati ule, alikuwa na wimbo unadhani ulikuwa ni unaringa kitu kama hicho. Ni zamani kweli. Mliamua kuingia hasara kama taasisi kubeba wasanii wapya kuwapeleka sehemu kama Kigoma, Tabora. Lakini pia hapo hapo nikirudi nyuma, umezungumzia kuhusu swala la kibiashara. Mlikuwa mnawezaje kuingia sokoni kifua mbele kupeleka kitu ambacho hakiuzi mtaani, hakipo kabisa sokoni, na nyinyi mnaenda kukipeleka pale?
Unajua kwenye biashara kuna principle moja wanasema the higher the risk, the higher the profit. Kama utariski zaidi ndio unaweza ukapata nani mafanikio zaidi. Sisi master plan ilikuwa mziki tuwabebeshe Waswahili.
Yeah.
Kumbuka wakati huo Waswahili ndio tumewachagua kwamba sisi ndio jeshi letu. Sasa huyu Mswahili tunataka tumbebeshe huyu mziki. Tulikuwa hatuwezi ku back off. Tulikuwa kwa namna yoyote huu mziki lazima sisi tukomae nao. Kwanza sisi tunachukua riski hiyo, tukomae na huu mziki. Hao Waswahili wakisha ukubali, hapa hakuna wa kuturudisha nyuma, hakuna wa kufanya chochote, na huu mziki utakuja kuwa ni moja ya nguzo za EFM. Tunachokitafuta, tunaangalia biashara mwisho wa barabara, sio mwanzo wa barabara. Barabara ndo tunaanza, lakini bado tunasema bana, sisi tukifika pale tu biashara tutakuwa tumeipata. Kwa hiyo tunapoingia sisi tukawa tunatambulika kiurahisi kwa sababu ya huu mziki wa Singeli. Kwa hiyo ilikuwa ukisikiliza tu Singeli na Gongo, unajua hiyo ni EFM hiyo.
Redio, yeah.
Tayari wameuza redio. Tukaja kutambulika kwa Waswahili wetu ambao tayari tumewabebesha mziki wao.
Muziki, yeah.
Kwa hiyo sisi sijui tuna shughuli, tulikuwa hatuhitaji kuroga sijui mvua isinyeshe. Hapana, mvua inyeshe, mvua isinyeshe, Waswahili wapo, wameshakubali huu ndo mziki wao na hiki ndo kituo chao.
Shughuli ipo.
Na nafikiri mlishaona tumefanya show nyingi, mvua imenyesha, lakini Waswahili wako pale kwa sababu wamekubali kwamba hii ndo redio yao, wao ndo wanapata raha hapa na ule ndo mziki wao.
Yeah.
Sasa niambie leo msanii gani wa Bongo Flava yoyote unaweza ukanitajia, mnaweza mkaitana hata na producer wako wote na production team, uniambie msanii wa Bongo Flava anaweza akasimama pale Tanganyika Packers mvua inanyesha na watu waje pale wacheze naye waruke naye.
Huyo hapatikani.
Lakini Wasingeli yani unaweza ukataja hata 50.
Shangwe la utawala tulifanya hivi.
Yes, ya juzi tu, labda anasema yale mengine ya muda mrefu watu walikuwa hawajaelewa.
Yeah.
Juzi tu Shangwe la Utawala, lakini tukamaliza na hiyo mvua na mambo yameenda.
Yeah. Tulianza na mvua tukamaliza na mvua.
Kwa kitu ambacho tulikuwa tulikiangalia sisi, tunaweza tukakaa tukasema baada ya miaka 11 Tulikuwa magenius wakubwa sana.
Kwa kweli mimi bosi nawapongeza.
Nuli?
Mimi bosi kusema na kweli sio kwa sababu mmeniajiri nipo hapa EFM. Nawapongeza kwa sababu nimefanya tafiti changu kadogo, nimekuja kugundua nyinyi mmekuwa na moyo wa ajabu sana. Nakumbuka tokea tupo pale Knet House, kwa macho yangu wakati ndo naingia ingia EFM nilikuwa nikishuhudia wasanii wa Singeli wanakuja kwa mhasibu kusaini hela za kodi. Unajua mimi kwanza nilishtuka, nikasema he, sisi tuna lebo. Nikaambiwa hapa lebo hakuna, ila tunatamani hawa wasanii wakue na mziki ukue. Kwa hiyo tunafanya for love. Niliona wasanii wakisaini hela za kodi, yani ofisi inawalipia nyumba za kukaa, na nadhani nyakati zile wasanii wengi walihama makwao ndo wakaanza maisha ya kupanga. Yaani ule moyo kiukweli, ipo siku Mungu atawalipa bosi wangu.
Na Samia, kitu kingine tena umesema hapo kwamba tuna lebo. Unajua wakati tunaanza kuichukua hii Singeli, hao wasanii hao wa Singeli wakaja wakatuambia, bana, tunataka muanzishe lebo tuwe chini yenu.
Yeah.
Tukakataa.
Ndio.
Tukasema hapana, sisi kazi yetu ni media, tunataka tuendelee na redio na TV ikija na nini.
Yeah.
Nyinyi mjitafute wenyewe. Sisi tutakuwepo tu kupromote muziki. Hakikisha unaleta muziki hauna matusi, leta muziki ambao unaweza ukapelekwa redioni. Nakumbuka moja ya ugomvi wangu mkubwa nilikuwa na wasanii wa Singeli ni kusema wahuni. Sasa mimi naambia, na mimi mnaniita muhuni tena. Sasa nilipambana, Samia, nilipambana sana na hiyo neno wahuni.
Yeah.
Wakaniambia, nakumbuka alikuwa Msaga Sumu, akaniambia bosi, hii ni kama kichocheo.
Eh.
Yaani tunaona kama mizuka ndio inapita humu. Kwa hiyo bana, hili bana tunakuomba lizoe na usipambane, tulitoe.
Lizoee tu.
Mimi nilikuwa napambana. Naambia bana, nyinyi mbona mnatuita wahuni tena?
Eh.
Sisi ni wahuni.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Akasema sasa baadaye Msaga Sumu ananiambia hii sasa bosi ndio yenyewe, ndio kama ndio inaleta raha, ndio inaleta vibe yenyewe.
Inaleta raha.
Yaani hii tunaomba ukae nayo uizoee. Lakini mwanzoni nilikuwa mwenyewe nakasirika, unaniambia tena unaniita muhuni.
Ah, I see.
Mimi nimekuja hapo niite muhuni tena.
Ah.
So tukakataa kufanya vitu ambavyo vingeleta conflict of interest.
Yeah.
Kwamba leo tunataka tucheze muziki, leo tunataka kukuza muziki, leo sisi hao hao ndio tena tuna record label.
Lebo ingekuwa masiara.
Ingekuwa masiara. Kwa tulikataa vitu vingi ambavyo vilikuwa vinatuletea kuwa na msuguano, conflict of interest, kwamba hapa ta wewe ndo umetoka ndo mkuzaji wa muziki, wewe tena ndo manager tena huku, wewe tena hapana.
Conflict of interest. Yeah. Kabisa.
Tusifanye hivyo. Na nafikiri kwa sababu ya ile misingi tuliyoiweka kuanzia mwanzoni imetusaidia sana kwenda vizuri na muziki wa Singeli na wasanii wa Singeli wenyewe.
I say. E bana, tuko hapa na bosi. Na bosi bwana, watu wengi saizi wanatazama kipindi chetu. Wengi sana. Na moja kati ya wadau ambao wanatazama kipindi chetu ni pamoja na bidada mmoja, najua unamfahamu, anaitwa Hawa Mangule. Najua unamfahamu. Na kwenye line tuko na Hawa Mangule. Karibu sana bwana Bosebo, anakusikia hapa.
Kwa majina naitwa Hawa Hamidu Mangole, mimi ni mfanyabiashara na dili na mambo ya pesa kama wengi mnavyonijua. Boss Sebo kwangu mimi kwanza ni godfather, ni mtu mzuri sana, anaweza kukimbilia wakati wa shida au wa raha ukijua namna ya kuishi naye. Pia ni mtu ambaye amenyooka, anapenda ukweli sana. Ukitaka kugombana naye wewe mdanganye, na anapenda kwenda na muda. Akikwambia tunaenda sehemu saa 6, hakikisha kabla haijafika saa 6 kamili wewe umeshafika. Kwa hiyo kwangu mimi namzungumzia, kwangu ni mtu mzuri, tumekaa, amenisaidia, najua watu wengi pia amewasaidia kama ambavyo mimi amenisaidia. Ni mshikaji, ukikaa naye utaenjoy, ukimjua vizuri utaenjoy, usipomjua utakasirika kwa sababu kuna vitu havipendi. Yaani kiufupi amenyooka sana. Yaani anapenda ukweli. Akikwambia hii blue blue, akikwambia hii nyekundu nyekundu. Yaani kwake blue haiwezi kuwa nyeusi. Kwa hiyo ni mtu mzuri, naamini watu wengi wanamjua kwa mengi aliyowafanyia. Ukiwa na jambo lako anajua kulibeba vizuri. Wewe utakavyoamua awe nani kwenye jambo lako. Ukiamua awe baba atakuwa baba, atatenga suti atakuja kama baba mzazi. Ukiamua awe mwenyekiti atakuwa mwenyekiti kweli kweli, atachangisha hadi wapita njia. Kama yuko bado waliokuja kulewa wote watatoa michango. Kwa hiyo ni wewe kwa namna ambavyo utaamua awe nani kwenye jambo lako.
Bwana, asante sana Hawa kwa Yaani kama ukimpa swala la harusi, kwa mfano hapa sisi TVE hapa Bi Sandra akiwa anaolewa tukikukabidhi wewe mzigo, basi kila mtu atachangishwa. Sijui tunachelewa nini kuoa bwana, kati njia nyeupe kabisa. Bwana, tutakuja kumalizana hapa na bosi wangu Sebo, lakini tukitazama ngoma kwenye nafasi ya tatu ni Dogo Elisha, wimbo unaitwa Sina Kasoro. Tutakuja kumaliza maliza hapa. Huyo ni Diamond Platnumz na wimbo wake wa Nitafanyaje umekamata nafasi ya pili kwenye chat wiki hii. Moja kati ya wimbo ambao pia unaombwa sana na umepata nafasi kubwa sana kwenye Singeli Countdown, na ndo tunaelekea mwishoni mwishoni hapa na tunahitimisha na Bosi Sebo. Bosi, hili swali inabidi nikuulize, ulitolea ufafanuzi kidogo. Media house nyingi wasanii baadhi ya Singeli wanalalamika kutopata support ya kutosha, na moja kati ya vitu ambavyo wanavyodai wakiuliza, wanaambiwa kwamba kwa sababu inaonekana Singeli kama ni content ya EFM. Ukisupport Singeli unaonekana kama una support EFM na vitu kama hivyo. Nataka uniambie kwa upande wako kama boss ambaye umebeba maono ya Singeli kupitia EFM Radio, na unazungumzaje mitazamo ya watu wengine?
Ya Samio, unajua mvua ukifikiri kwamba utakuja kuizuia na kikombe cha chai, na utakuwa either umejisaulisha sana au we mwenyewe uelewa wako una shida kidogo. Ule ni muziki, Singeli ni muziki, na sisi kuupa platform haina maana tunaumiliki. Leo serikali inasema tunataka kutumia huu muziki kama identity yetu. Hawajasema tunataka tuitumia EFM kama identity yetu, hapana. Alafu jambo lingine, kama nilivyosema, huwezi kutenganisha Singeli na EFM. Ukitaka kutenganisha Singeli na EFM, maana yake wewe hutaki Singeli, ya? Na lingine, ukisupport Singeli haina maana kwamba umeisupport EFM. Unaweza ukajipangia kipande chako ukasema wewe unataka kusupport wasanii, yes, hiyo content itakuwemo. The same way inawezekana una support Yanga lakini nguo nyekundu si unavaa, au una support Simba lakini nguo za njano unavaa.
Yeah. Za njano
Tena inawezekana ndio inakutoa zaidi, lakini haina maana kwamba kwa sababu umevaa hiyo njano wewe unaisupport Yanga. Maana yake sisi au watu wa Yanga wasingekuwa wanachukua 10,000 zile si nyekundu zile, wangekuwa si wanatuachia, wanakataa kabisa.
Wanakataa.
Kwa hiyo sioni kwa sababu gani mtu support muziki wa Singeli kwa sababu unaona ni content ya EFM.
EFM.
Kama kweli unaona ni content ya EFM, muziki wa Singeli ni content ya EFM, basi tumia utaifa, una budi.
Yeah.
Una budi basi, we support tu.
I say, mimi bosi bwana nashukuru sana. Najua tunazungumza mengi hapa lakini hatuwezi kuyamaliza kwa sababu yapo mengi sana. Leo ni birthday yetu miaka 11 kwenye game EFM, lakini kama ambavyo tumezungumza hapo EFM na TVE tumekuwa tukitamkwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali na kutupongeza kwa juhudi kubwa ambazo tumezifanya kuweka muziki wa Singeli hapa. Hapa juzi juzi tu Mheshimiwa Doreen Sinare ambaye ni afisa mtendaji mkuu pale COSOTA pia ametu recognize kule Dodoma kama kituo ambacho kimefanya mambo makubwa sana kwenye muziki wa Singeli, na umezungumza. Kwa kumalizia, leo ni miaka 11, tunatamani kupata picha ya miaka 11 nyingine kutoka kwenye management ya EFM. Wewe kama kiongozi sasa,
EFM kama kituo, tutaendelea kuzalisha vipaji vipya, tutaendelea kusimamia miongozo mbalimbali, tutaendelea kuangalia ukuaji. Moja ya vitu ambavyo tunataka tujivunie sisi tukitoka kwenye uongozi ni ile culture ya kuplan ahead, kuwa na succession plan, kwamba Sebo akitoka kwenye nafasi yake kuna mtu ambaye tumemwandaa kwenda kuchukua ile nafasi ya kijiti chake.
kijiti chake kile.
Lakini hatutohama kwa njia yoyote, Hatutohama kutoka kwenye nguzo zetu, na moja ya nguzo zetu ni mziki wa Singeli. Haitatokea siku hata moja ambayo tutahama tuseme sasa mziki wa Singeli hatuutaki. Hilo hatutahama. Yaani hiyo nawaambieni tu, na yoyote ambayo atakuja atakutana makabrasha yamewekwa vizuri, yanamuonyesha nguzo zetu kwamba mziki wa Singeli ni moja ya nguzo zetu kama kituo. Ukiniuliza miaka 11 ijayo EFM itakuwa wapi? EFM itakuwa imeimarika zaidi, itakuwa na ushawishi mkubwa, sio hapa Tanzania tu, lakini hata nje ya Tanzania. Na sisi ushawishi wetu tunataka kwanza upite kwenye nguzo yetu hiyo ya Singeli.
Singeli.
Kwa tunapoona wasanii wa Singeli sasa hivi wanapanda ndege kwenda nje na nini, tunafurahi. Tunataka tuwe nao mabalozi wengi zaidi, kwa sababu ndio watafikisha ajenda yetu. Kwa hiyo ni kama tunaanza. Mi EFM ya leo naiona kama ndio ina miezi miwili, miezi mitatu, kwa sababu mipango bado iko mingi, nguvu bado tunayo na uwekezaji bado unaendelea. Very soon mwezi huu Waswahili tutaonyesha tena kingine kutoka kwenye draw yetu ya vitu, kwa sababu tunaendelea kubadilisha na kuboresha.
Kuna mkakati mpya unakuja.
Kuna mkakati mpya very very soon. Nataka tuwaonyeshe kwamba kabla hatujafika ile miaka 11 ijayo tunaweza tukakufikisha mapema. Hebu angalia hii, mnaionaje?
Tunaendelea kushape industry ya media.
Exactly. Kwa hiyo tutaendelea kufanya yale ambayo tunaona yatasaidia kukuza industry ya media. Tutaendelea kuwekeza kwa teknolojia, kwa human resource, manake kwa watu, lakini pia kuendelea kuwekeza kwenye mafunzo, kwa sababu tunaamini hiyo ni nguzo kubwa itakayosaidia kuiweka tasnia yetu kwenye mikono salama.
Yeah.
Kwa hiyo hizo area tatu tutaendelea kufanya kazi kadri ya uwezo Mungu atakapotupa uwezo. Labda la mwisho niwaambie tu kwamba sisi gari ndo limewaka.
Tumeondoka.
Gari ndo limewaka, haturudi nyuma, hatuangalii kulia wala kushoto, hatutosubiri kuanza kuongea na kila mbwa huko kwenye safari yake. Mbwa ikibweka tu wewe unaanza kugeuka, wala hatugeuki.
Yeah.
Tunasonga mbele.
Bana, na moja kati ya birthday nimeona hapo chini tuna container kama 8 hivi.
Si ndio maana nimekwambia
I say, nimeshtuka hata mimi.
kwamba muda sio mrefu tutakuja kuwaonyesheni tu
Wanaotazama TV wanaona container zetu hapo.
tulicho nacho, lakini hayo yote ni kuendelea kuwekeza kwenye industry ambayo tunaipenda sana.
I say. Bana, uwekezaji sio mchezo boss. Hii hatari kabisa. Yaani kwanza naona kwa jinsi ambavyo tunaona picha ambayo media inatuonyesha hapo kwenye TV, inatuonyesha kwamba container iliyofunguliwa ni moja tu, lakini pale nje kumeshajaa na pembeni kuna container nyingine kama 8. I say.
Tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari.
Bwana, kwa lugha nyepesi tuko tayari. Bosi wangu Sebo hapa amehitimisha kwa kusema hivyo, tuko tayari. Kwa hiyo chochote utakachokutana nacho basi ujue tumeamua kweli kweli. Na mimi sina namna, najua tutapata part 2 wakati mwingine kuja kuzungumza mambo mengine mengi. Bosi, leo tunatimiza msimu wa kwanza wa kipindi chetu cha Singeli Countdown.
Ndio.
Najua mmeruhusu ubunifu, ni watu ambao tukipanga kufanya vitu hewani mnavihariri, lakini mnatuacha tufanye, huwaga mtu disturb kabisa. Nataka maneno machache tu kuhusiana na kipindi cha Singeli Countdown.
Niwapongeze. Labda ningeanza na kuwapongeza toka mwanzo. Niwapongeze sana kwa season 1 ya Singeli Countdown. Ni kipindi kimenyoka kweli. Toka maandalizi mlipokuja kuniambia na kikao tumefanya, mmekuja kunikumbusha kule nilikotoka, ambao ulikuwa unaniuliza.
Hey, yeah.
Kuna namna mmenikumbusha na nikaona kwamba ni watu ambao mko serious.
Yeah.
Big up kwa producer wako JR Junior.
JR Junior. Yeah.
Naona yuko serious na hii kazi na production team yote, na wewe mwenyewe, na kuwaomba tu kwamba tusipunguze kasi yetu tulionayo kwenye hiki kipindi, tusipunguze umakini huu tunaoenda nao, tusipunguze muda tunaouweka kwa ajili ya maandalizi ya hiki kipindi.
Yeah. Nashukuru sana. Yeah.
Ni kipindi kizuri sana. Sasa nimekuja kugundua, nilikuwa namtania rafiki yangu Steve Nyerere kwamba alikuja hapa akalia, nikamwambia bana wewe ulituletea comedy au nini?
Hey.
Lakini leo ndo nimekumbuka da, hiki kipindi kiliandaliwa bwana, unaweza ukalia kweli, kwa sababu na mimi nimejizuia sana nilipokuwa namsikiliza Baby Kabaye.
Kumbe. Yeah. Uwezi amini wakati ile sauti ya Baby Kabaye inachezwa, Sandra alitoka kaja hadi hapo nyuma kamera aone itakuwaje leo boss.
Nilikuwa najizuia sana. Kwa hiyo ni maandalizi hayo yote ni maandalizi. Ni kipindi ambayo kinakupeleka kwenye safari ya emotions na hayo mambo mengine.
Yeah.
Hizi ni elements za kipindi kitakachodumu kwa muda mrefu. Chochote unachokifanya duniani, kama utatouch emotions za mtu, hicho kitu kitadumu. Yaani ukiona unafanya jambo na you are not affecting somebody's emotions, ujue tu kwamba hicho kitu kina muda mfupi tu. Lakini ukifanya jambo lolote na lina touch emotions za mtu, hicho kitu kitadumu sana. Sasa mimi leo nimestruggle kweli wakati namsikiliza Baby, na ndio nikamkumbuka Steve Nyerere, kwa sababu mimi nilimtania nikamwambia, wewe umetupelekea komedi zako pale unalia.
Yeah.
Sasa nilipofika zamu yangu nikaona ninavyopambana ili nisitoe machozi.
Hey. Yeah.
Kwa hiyo hongereni sana.
Tunashukuru sana boss.
Tuendelee na spidi hii na kasi, na Mungu awatangulie.
Tunashukuru sana. Tumezipokea baraka kutoka kwa kiongozi wetu kutoka hapa EFM na TVE, bosi wangu Sebo, na kwa sababu pia muda wetu umeisha hapa, naonyeshwa saa hapa. Sio mbaya. Naomba leo tuishie hapa na tunaishia kwa kuicheki ngoma kwenye nafasi ya kwanza. Ngoma kwenye nafasi ya kwanza wiki hii ni Eyo Kenny. Kwa mara ya kwanza naikamata nafasi ya kwanza na ngoma inaitwa Move On. Moja kati ya ngoma nzuri sana. Tunahitimisha hivyo mpaka wakati mwingine hapa hapa TVE. Mimi naitwa Samio Love wa Kienyeji. Asante kwa Sandy Tem kwenye upande wa production, Medi Cholo, ndugu yangu Alisina aka Kagame, lakini pia JR Junior Mukita, meneja Kandoro pia ameshiriki, Ashamanga pia ameshiriki kwenye maandalizi na wadau wote ambao wameshirikiana na sisi kufanya kipindi cha leo. Tunaondoka na tunakuacha na Move On kama nafasi ya kwanza. Boss, asante sana baba.
Namba 1. Subscribe my YouTube channel, Samio Love.